Wazee zamani walikuwa huwa hawatoki msikitini mpaka wamefanya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tukaja sisi kipindi chetu cha ujana, bid'a hiyo tulikuwa tunakusudia, labda kama tulisema, na mimi kama nimo, mimi sikumbuki kwa nilisema, lakini wenzangu walisema, walichukua wanakusudia, walikuwa wakiwaambia hatukufundishwa kwamba tufanye hivyo kwa pamoja, lakini wakawa wanasema bid'a. Ile bid'a wakawatisha sana kwamba hili jambo halipo, halipo kusema hivi au halipo hivyo ulivyotaka kuwafundisha. Ikawa kama mafunzo yetu yamekinzana, hayako vizuri. Kwa hiyo vijana waliokuwa na umri kama hao wanaokataza wakawa wanaona bid'a kusema, kichwani mwao ikafutika, hawasemi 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 mpaka haipo. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatusimulia Abu Huraira, sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qala fi yawmin mi'ata marra la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia maneno haya, mwenye kusema katika kila siku, yani ndani ya siku moja akawa amesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, maneno hayo mara 100, akayasema mara 100, kana lahu adlu ashri riqabin, atapata fadhila kama mtu aliyeacha watumwa 10. Hatuna watumwa leo lakini fadhila ziko pale pale kwa Allah, kama vile aliweza kuwanunua watumwa 10 akawakomboa akawaacha huru. Wakutibat lahu mi'atu hasana, ataandikiwa amefanya mema 100. Wa muhiya anhu mi'atu sayyi'a, anafutiwa mtu huyo makosa 100. Wa kunna lahu hirzan minash shaitan, atakuwa amechukua kinga kwa Allah, kinga ya shetani, saira yaumihi ila laili, mchana wake wote amechukua kinga kwa Allah, shetani asimsumbue mpaka usiku ufike. Kingine cha mwisho, walam yati ahadun bi afdala mimma ata bihi, atakuwa hakuna mtu amefanya dhikri bora kumshinda yeye, illa man qala akthar, ila yule ambaye atakuwa amesema hizo mara nyingi zaidi. Fadhila atakazozipata, ameacha watumwa 10 huru, ameandikiwa mema 100, amefutiwa mabaya 100, amepata kinga ya shetani kwa mchana mzima. Siku ya Kiyama anakuwa amewashinda watu wote ambao hawakusema dhikri kama hiyo, labda mtu awe amemzidi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hebu tuseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa nini akawa na fadhila kubwa namna hii ya maneno? Hebu yasikilize maana yake. Ikiwa umeyasema na kichwani mwako iko maana hii, la ilaha illa Allah, hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake bila ya kushirikishwa na chochote, hana mshirika. Lahul mulku, mamlaka yote ni ya kwake, ufalme wote ni wake. Anayepewa mamlaka amepewa na yeye, manake mamlaka yote ni yake. Na sifa njema zote, walahul hamdu, na sifa njema zote ni zake. Yani ukitaka kumsifu usitake, sifa njema ziko anazo ni zake. Yamekaa vizuri hapo? Allah, yani sifa njema zimezunguka. Wewe hata ukijisahau ukawa hutaki kumsifu, shauri yako, umepata hasara wewe. Lakini mwili wako wote unathibitisha kwamba Allah sifa zake ni njema, zimekamilika. Sasa unabakia wewe mwenyewe tu, humtaji, humsemi, humsifu, lakini mwili wenyewe alioumba unamsifu. Lahul hamdu, sifa njema zote ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, umethibitisha na yeye Allah ni muweza wa kila jambo. Kama unayasema na kichwa kinafanya kazi, Allah ndiye muweza wa kila jambo. Hapo wewe utamtegemea nani zaidi yake? Kama kweli yamo kichwani. Yakiwa yamo kichwani, ndio maana utakumbuka hata ukitoka nyumbani unasema bismillahi tawakkaltu ala Allah. Na tumefundishwa tuseme hivyo.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Allah mimi natoka, nimemtegemea yeye, nimemtegemezea mambo yangu yote yeye, yeye ndo wakili wangu huko ninakokwenda. Wala haula, hakuna ujanja, wala quwwa, hakuna nguvu, illa billah, ila kwa Allah. Kama kweli alikuwa yamo kichwani, wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwezi ukasahau ukitoka kusema hivyo. Lakini ukisahau maana yake ilikuwa hujui kama wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii hadithi moja hii iliyotufundisha hivi inafungua mwanya wa dhikri nyingine nyingi ambazo tunajisahau. Tuna hazina kubwa sisi tulizopewa na Mtume, tumezitupa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Wazee zamani walikuwa huwa hawatoki msikitini mpaka wamefanya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tukaja sisi kipindi chetu cha ujana, bid'a hiyo tulikuwa tunakusudia, labda kama tulisema, na mimi kama nimo, mimi sikumbuki kwa nilisema, lakini wenzangu walisema, walichukua wanakusudia, walikuwa wakiwaambia hatukufundishwa kwamba tufanye hivyo kwa pamoja, lakini wakawa wanasema bid'a. Ile bid'a wakawatisha sana kwamba hili jambo halipo, halipo kusema hivi au halipo hivyo ulivyotaka kuwafundisha. Ikawa kama mafunzo yetu yamekinzana, hayako vizuri. Kwa hiyo vijana waliokuwa na umri kama hao wanaokataza wakawa wanaona bid'a kusema, kichwani mwao ikafutika, hawasemi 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 mpaka haipo. Lakini wale waliokuwa wakisema walikuwa wanakumbuka kila wakati maneno yale yamesemwa sana, wamefaidika kwanza, wamesema, halafu yamo kichwani wanayajua. Sasa sisi tuliokuwa hawajui watu. Sasa kama kuna hasara, hasara ya wale kusema kwa bid'a na hasara ya wale ambao hawajui kabisa, ipi kubwa? Yaani tuna matatizo, kumepita kipindi hivi kimeleta matatizo kipindi fulani hiki cha ujana wetu sisi mpaka hapa tulipofika sisi hapa, wasomi sisi tuliosoma tukafika umri huu wangu, wengi wameleta tabu, wamepoteza vitu kwa kutokuangalia hasara zake. Maana yake ilikuwa labda kama umewakataza watu kufanya vile, uweke darasa sasa. Jamani, hatukuambiwa tuseme hivi, ila hawa waliofundisha hivi walikuwa na lengo watu wajue na wasisahau. Tumekusudiwa kujua hili, umewaandikia ubaoni, kila mmoja aseme. Haya, kaa kipembeni pale sema, na wewe kaa pale sema, ukifika nyumbani sema. Ingekuwa tumefanya jambo zuri sana. Lakini tumewatisha wanaosema, watu wa umri wetu wakawa nao wanakuwa hawasemi, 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 zinapotea. Fadhila kubwa namna hii, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno hayo na tafsiri ndio hiyo niliyosema. Ameandika huyu bwana kama ameacha mtumwa huru, kama anaandikiwa mema 100, anafutiwa makosa 100, anakuwa na kinga ya shetani mchana kutwa. Hajasema mwenzie maneno bora kama aliyosema yeye, labda yule mtu amemsemea kumzidi yeye. Ndugu zangu, turudi kuzirudia hazina zetu tulizoziacha. Kitabu Hisnul Muslim kinavyo vitu hivi. Kichukueni, kitafuteni kitabu kidogo Hisnul Muslim, hivi vitu vimo. Tuwe tunasema, tunazoea kusema. Haina uzito la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nimalize na hadithi moja nyingine, msije mkachoka. Abu Huraira radhiallahu anhu anatueleza vile vile katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, Mtume anasema hivi: man qala hina yusbihu wa hina yumsi, atakayesema kipindi cha asubuhi imemfikia na kipindi cha jioni ikimfikia, akasema maneno haya subhanallahi wa bihamdihi. Tulikwisha moja huko, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, si ndio? Maneno mepesi. Tukasema Mtume amesema maneno mepesi, kalimatani khafifatani ala lisan, kuna maneno mepesi sana kwenye ulimi, thaqilatani fil mizani, mazito ya kipimo siku ya kiyama, habibatani ila rahmani, yanayopendeza sana kwa Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah alazim. Sasa hapa kwenye hadithi hii imetaja moja tu, subhanallahi wa bihamdihi. Haina maana kwamba inapinga ile nyingine, mtu akiwa atasema yote mawili labda Mungu hatomwandikia. La, mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi mara 100, maneno mepesi, lam yati ahadun yawma alqiyama, atakuwa hakuja hakuleta mtu siku ya kiyama, bi afdala mimma jaa bihi, kushinda yale aliyosema yeye, illa ahadun qala mithla ma qala au zada alayhi, ila mwenzake aliyesema kama yeye au amemzidi. Kuna nini? Maneno mepesi namna hii, subhanallahi wa bihamdihi. Sasa ukisema na kule Mungu Mtume alituambia haya, ukiyasema yote mawili Mungu anapenda zaidi. Mimi nasema yote, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Je, Allah hatakuandikia kwa sababu hapa imetajwa kwenye moja? Hapana. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya mema. Kama kinywa chako kimezoea maneno mepesi yale, sio ambayo Mungu anapenda, sema tu subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Jamani, tunapitwa, tusipitwe, hivi vitu vipo.
Hazina ni hazina kweli kweli. Tumepitwa sana, vijana wanakuwa hamna vitu hivyo mtaani kutwa nzima. Hebu tuchukue kile kitabu tukitafute jamani, tuwe nacho angalau ukitoka nyumbani unakumbuka kusema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Natoka kwa jina la Allah, nimemwegemezea mambo yangu, ndio wakili wangu, sina ujanja mimi, sina nguvu ila kwake yeye Allah. Maneno makubwa makubwa kweli kweli, lakini hatuna. Sasa ukifika huko nje umetia tu misukosuko na nini, unatafuta mganga sijui nani, mganga gani? Mganga ulishafundishwa, uganga wote ulikuwa unao umeutupa mwenyewe. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.